Karibu sana katika channel hii. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, na mara nyingi kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia huwa ninazungumza mambo yanayobadilisha maisha ya watu katika maeneo matano: eneo la familia, eneo la ndoa, eneo la mahusiano, eneo la malezi na eneo la maendeleo binafsi, yani personal development. Napozungumza kuhusu personal development pamoja na mambo ya mahusiano na ndoa na malezi, nazungumza vitu vingi ambavyo nimevijaribu, nimeviishi, nimevipitia, nimevisoma, nikaviweka katika practice, nikaona vinafanya kazi. Nina confidence ya kuambia kwamba vitu hivi vinabadilisha maisha ya watu, kwa sababu hata maisha yangu yamebadilishwa, maisha ya watu ambao nimewasaidia yamebadilishwa. Kama ni mara ya kwanza kuja katika channel hii, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kile kilicho kwenye picha ya kengele, ili kila tunapo upload video basi uweze kupata video nzuri kabisa itakayobadilisha maisha yako. Naomba leo nikufundishe topic ambayo itagusa zaidi eneo lako la kubadilisha thamani yako au kuongeza thamani yako. Na natamani nikupe vigezo vitatu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika kubadilisha au kuongeza thamani yako. Na topic hii nimeipa jina, ili kuongeza thamani yako zingatia vigezo hivi vitatu. Ili kuongeza thamani yako, ili kuongeza thamani yako zingatia vigezo hivi vitatu. Sasa somo hili linakuja baada ya masomo mengine ambayo nimewahi kuyafundisha ambayo yako hapa hapa mtandaoni kwenye channel yangu. Nimeongea topics mbalimbali za kuhusu namna ya kuongeza thamani yako au vitu vya kuongeza thamani yako, mambo yanayohusu kuongeza thamani. Nimeongea topic mbalimbali zinazohusu thamani yako. Kwa hiyo jifunze au zitafute zile topic, zitakusaidia. Sasa hapa nakupa vigezo vya kuonyesha kwamba thamani yako inabadilika au thamani yako imeongezeka au thamani yako haijaongezeka. Vigezo vitatu. Kigezo cha kwanza kinaitwa significance. Significance, umaana, umuhimu, manufaa. Thamani yako inaweza kubadilika na kuwa bora zaidi. Thamani yako inaweza ikaongezeka. Unaweza kusema thamani ya maisha yangu mimi fulani imeongezeka pale ambapo maisha yako yana umaana, pale ambapo maisha yako yana umuhimu, pale ambapo maisha yako yana manufaa kwa mtu mwingine, kwa watu wengine. Nitakupa mfano rahisi. Kama unafikiri kwa kuangalia video yangu imekuwa ya manufaa kwenye maisha yako, maana yake maisha yangu yana manufaa kwenye maisha yako, maisha yangu yana umaana, yana umuhimu kwenye maisha yako. Kwa maana yake nimeongeza thamani kwenye maisha yangu, yaani maisha yangu yana thamani. Nikikuumiza, nikakusababishia skendo, nikakusababishia wewe kujisikia vibaya, maisha yangu yanapunguza thamani kwa sababu yamekosa umaana. That is a level of significance. Hakikisha maisha yako yana significance ili yawe yana thamani kwenye maisha ya watu, ili yaonekane yamepanda thamani. Kwa maana ya rahisi kabisa, significance yako inavyobadilika na thamani ya maisha yako inabadilika. Jambo la pili, uniqueness, upekee au tofauti. Tutagunduaje kwamba thamani yako ya maisha imepanda, imebadilika? Pale ambapo tutaona maisha yako hayafanani na kila mtu. Maisha yako yana utofauti na watu wengine. If you live just like any other person, your life is normal. You're just a mediocre. You're just like anybody. Kama hauna uniqueness, hauna upekee, hauna utofauti, hauna kitu kinachokufanya wewe wa tofauti, everything you're doing is just like anybody. Kila kitu unachokisema ni kama yoyote, kila kitu unachokifanya ni kama yoyote, kila unakokwenda ni kama yoyote, unavyokula vyovyote, unavyolala vyovyote, you are almost like everybody. You are just a mediocre. Your life is very normal. You need to be extraordinary, not an ordinary person. Kwa hiyo itaonyesha utofauti wako. Na jambo la tatu na la mwisho, originality, Originality. Kuna maisha ya watu wengine hayana thamani kwa sababu ufeki umezidi, hayana uhalisi. Wanaishi maisha ya mtandaoni, wana maisha wanayaweka mbele ya watu, sio maisha yao. Hawana naturality, hawana uasili. Wanaishi maisha feki, wanazungumza feki, wanavaa feki, wanaongea feki, wanafuraha feki, wanalala sehemu feki, picha zao feki, peji zao feki, kila kitu feki. Your life cannot change the status, cannot add, there's no value kwenye maisha yako wakati huna originality. Vitu hivi vinne, vitatu vitaonyesha au vitakuwa vigezo vya mabadiliko katika maisha yako, vya thamani iliyoongezeka katika maisha yako: significance, uniqueness na originality. Mi naitwa Dr. Chris Mauki.